Lengo ni kuboresha usambazaji wa ripoti hii ya wananchi na kumfikia kila mwananchi ili aweze kupata taarifa za kiukaguzi. Sambamba na usambazaji wa ripoti hii, kwa miaka iliyopita, mafanikio tuliyopata ni pamoja na kuweza kufanya kazi kwa pamoja na asasi zisizo za kiraia kwa ukaribu. Hii imesaidia kuboresha kazi za ukaguzi ambazo zinasaidia kuleta maendeleo ya nchi, kwa sababu kila mmoja anajifunza jinsi ya kutumia na kulinda rasilimali ambazo zinatokana na kodi zetu sisi wenyewe.
Ni kaimu mkaguzi mkuu wa hesabu za nje mkoa wa Shinyanga kutoka ofisi ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali Bwana Nahumu Jairo, ambaye ameeleza hayo kupitia hotuba ya ufunguzi wa warsha siku moja iliyofanyika Julai 8 mwaka huu na kukutanisha asasi 25 za kiraia mkoani Shinyanga kwa lengo la kuzijengea uwezo katika kufuatilia na kutumia taarifa za CAG katika utekelezaji wa majukumu yao, ambapo pia ametumia fursa hiyo kuelezea kile kilichoisukuma ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kushirikiana na asasi hizo. Mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini kutoka ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Bwana Focus Mauki anaeleza kuhusiana na toleo maalum la Mwananchi kutoka katika ofisi hiyo.
Toleo maalum la Mwananchi ni kitabu ambacho kina mkusanyiko wa taarifa kuu za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Sasa kitabu hicho huwa tunakiandaa katika lugha ambayo tunasema ni lugha nyepesi ili mwananchi apate kufahamu. Lakini sasa kwa sababu hatuwezi kufikia wananchi wote kwa ujumla wake, sisi kama Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi kupitia mpango mkakati wa ofisi, strategic plan, tuna utaratibu wa kufanya kazi na wadau mbalimbali. Sasa miongoni mwa wadau ambao tunafanya nao kazi ni pamoja na asasi za kiraia. Kwa hiyo tumezialika asasi za kiraia za mkoa wa Shinyanga 25 ili tuwaeleze ni taarifa gani ambazo zinapatikana katika ripoti za ukaguzi za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali.
Baada ya warsha hiyo kukamilika, baadhi ya washiriki kutoka katika asasi hizo 25 wamekuwa na maoni mbalimbali na kuelezea kile watakachokwenda kufanya ndani ya jamii ambacho kitakuwa ni matokeo chanya ya uwezeshwaji uliofanyika kupitia warsha husika na kuwezesha lengo la kufikisha yaliyomo katika toleo maalum la Mwananchi la ripoti za ukaguzi kwa mwaka wa fedha 2022-2023.
Kwa majina naitwa Musa Jonas Ngangara, ni mwenyekiti wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kwa maana NGO mkoa wa Shinyanga. Mafunzo haya ama warsha hii iliyotolewa na wawakilishi wa ofisi ya CAG yametoa funzo kubwa sana katika mkoa wetu na kwetu sisi wana sekta ya NGO. Wana NGO manake tunajikita sana kwenye uandishi wa miradi badala tu ya kwenda kwenye halmashauri kuomba taarifa ambazo mara nyingi zimekuwa na changamoto kubwa katika upatikanaji wake. Sasa semina hii inatusaidia sisi wanazaki, yani kupata hizi taarifa za CAG inatusaidia sisi wanazaki kwenda kufanya maandiko mazuri na hata katika maandalizi ya mradi kwa ajili ya kutekeleza kwa wananchi.
John Miola ni mkurugenzi wa shirika linaitwa Agape AIDS Control Program. Inatuumiza moyo sana wa Tanzania. Tuseme ukweli, kwa kazi kubwa na nzuri ambayo inafanywa na CAG, lakini mwisho matokeo yake hatuyaoni yanakwenda namna gani, hasa kwa wale wafujaji.
Kupitia ujio wao tumeweza kufahamu vitu mbalimbali ambavyo sisi kama asasi za kiraia inaweza kutusaidia kuweza kupata taarifa mbalimbali ambazo zinahusiana na miradi yetu.
Mimi naitwa Elias Nko. Si kweli tunaiona kama ni fursa, kwa sababu ukijua kuna changamoto gani, basi sisi kwa sababu mashirika yasiyo ya kiserikali yanasaidia pale ambapo serikali bado haijaweza kufika. Kwa hiyo kama kuna fursa kama hiyo, tunaweza tukaomba miradi ambayo inaweza kuboresha maeneo ambayo yale ambayo yamezungumziwa kwenye taarifa za CAG.
Miongoni mwa mada zilizowasilishwa na kujadiliwa kupitia warsha hiyo ni pamoja na mpango mkakati wa Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi, ripoti ya ukaguzi wa serikali kuu, ripoti ya ukaguzi wa serikali za mitaa, hati za ukaguzi, ripoti ya mifumo, ripoti ya ukaguzi wa miradi na ukaguzi wa mashirika ya umma pamoja na ripoti ya ufanisi.
Naam, hayo ndiyo yaliyojiri katika warsha ya siku moja iliyoratibiwa na kuendeshwa na ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, ambayo ilikuwa ni mahususi kwa asasi za kiraia zipatazo 25 katika mkoa wa Shinyanga, ambazo kupitia warsha hii zimeweza kukabidhiwa ripoti maalum ya ukaguzi kwa mwaka wa fedha 2022-2023. Kutoka hapa katika hoteli ya Karena manispaa ya Shinyanga, jina langu naitwa Ibrahim Rojala wa Jambo Media.